Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nitaongea polepole na wasalimu wakaaji wa Isinya. Leo Isinya imetembelewa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatukukuja hapa kuentertain, bali tumeleta habari njema ya Bwana Yesu Kristo. Mimi baba yangu amekufa nikiwa na miaka 12. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu kuishi, lakini nashukuru Bwana Yesu kwa sababu ile wakati amekuja maishani mwangu, maisha yangu imebadilika.
Amen.
Na nimeona mkono wake vile siwezi kueleza sahihi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na nime experience upendo wa Mungu na furaha yake kupitia Yesu kuishi ndani maishani mwangu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua siku hizi watu wengi wamechoka na kanisa. Watu wengi wamechoka kusikia mambo ya Mungu. Watu wengi hawataki kusikia. Saa zingine ukimkaribia, ukitaka kumuongelesha, hataki kusikia. Lakini nataka nikuambie, watu wanabadilika, lakini Mungu ni yule yule.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Nataka nisome katika kitabu cha Yohana tena sura ya 3 mstari wa 16. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mm. Amen. Ndio.
Nasoma kwa Kizungu kidogo, ndio sababu wale hawasikii Kiswahili wasikie kidogo. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Mm. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna kitu ngumu sana mtu kukupenda lakini hujali. Mtu kujali maisha yako lakini humjali.
Kweli kweli.
Yesu ametupenda, Mungu ametupenda akatuma mwana wake, na ile upendo ni ya hali ya juu.
Mm. Mm.
Na Mungu ameonyesha upendo wake kutupatia mwana wake.
Mm.
Nataka nikuambie siku ya leo, kuna mtu anakupenda. Mungu amekupenda kiwango kile, mwana wake amekufa ili upate wokovu.
Amen.
Amen.
Ni inahuzunisha sana kuona Yesu amekupenda akapigwa akakufa, lakini wewe haujali. Watu wa Isinya leo tumewaletea habari njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Habari njema ni hii, wokovu umewakaribia.
Mm. Yes.
Bwana Yesu anawapenda na amekufa kwa ajili yako.
Amen.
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 Kuna shida mingi watu wanapitia, kuna mambo mengi watu wanapitia, hata hujui hiyo mambo ataisha aje.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikwambie leo, Bwana Yesu anakupenda.
Amen.
Amen.
Usife moyo, usikate tamaa, usijinyonge, karibia yeye, kwa sababu tangu ile siku nimemkaribisha katika maishani mwangu, maisha yangu imebadilika,
Mm. Mm. Yes. Mm.
Amen.
na kila siku namuona karibu yangu.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sitaki kuchukua muda sana, nataka nikuambie hii.
Mm.
Kuna wakati bwana, ile siku ya kwanza nimefika Amerika, nimelala, halafu kulala kwa ndoto, mtu akanichukua akanipeleka mahali sikujua, lakini vile nimeamuka nimefikiria ni ndoto, lakini nimeona nilikuwa kama mbinguni, kwa sababu nime experience ile joy sijawahi ona.
Mm. Mm. Aho. Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akanitembeza mahali watu wanaimba, ni pahali kulikuwa na mwangaza mzuri sana, lakini kitu imenishangaza, yule mtu kuniambia turudi, nikamwambia hapana, sitaki kurudi, kwa sababu hapo kulikuwa furaha kabisa.
Mm. Mm-hmm. Aho. Mm. Mm. Amen.
Alafu akaniambia, kwani wewe umesahau mtoto na bibi yako? Nikamwambia hapana, nimesahau, nitabaki hapa, kwa sababu kulikuwa na ile furaha nyingi sana.
Mm. Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuona wewe mtu kuona nimefurahi sana na sitaki kurudi, akanigusa na nikapata niko kwa ile nyumba tena. Kusema ukweli, ile nyumba ilikuwa mbaya sasa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka nikuambie, hapa dunia tunaishi, lakini kuna mbingu, na hapo tutaishi milele na milele na Bwana.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na tangu ile siku huyo mtu akaniambia, enda uhubiri injili ulimwenguni. Ndio hii furaha uishi na watu wako na dunia mzima.
Amen.
Na ndiyo maana nimetoka huko mbali sana. Nimefly 28 hours kufika huku Kenya, Nairobi.
Yes.
Sikukuja kufanya kazi ingine. Sikukuja kuangalia familia. Nimekuja